Zangu wapendwa, nichukue nafasi hii sasa nipate muda kidogo kupita katika neno la Mungu, na mimi nitasoma katika kitabu kinachoitwa Maombolezo sura ile ya 3. Nitasoma mstari michache kuanzia ule wa 31. Anasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa mawaziri, wabunge na ndugu zangu wengine wote, nichukue nafasi kuwapeni pole sana kwa msiba huu. Msiba huu umetuhuzunisha sisi wote, na hata tulipopewa taarifa kwamba sasa mje mshirikiane nasi, tuliogopa na kutetemeka. Hakuna hata mtu ambaye anaweza akawa na ujasiri kwenye msiba kama hivi. Lakini basi tuungane nanyi sasa kuwapeni pole sana na kuwatia moyo kwamba katika maisha yetu haya tumtegemee Mungu, na kwa njia hiyo tutaweza kushinda. Neno hili linasema Mungu hatamtupa mtu hata milele, lakini anasema kama itatokea atuhuzunishe, yeye atatufariji kwa wingi wa rehema zake. Huyu ndiye Mungu ninayependa kushirikiana naye, ndiye Mungu ambaye ninapenda nizungumze habari zake mbele yenu sasa. Mungu ambaye anatupa ahadi iliyo ya kweli kwamba hapendi sisi tuteseke, hapendi tuhuzunike, hapendi yatukute majonzi kama hivi, hapendi tufike mahali tuwe watu wa kuumia, watu wa kunyong'onyea. Ni Mungu ambaye anatupa ahadi, ahadi iliyo ya kweli kwamba kama itatokea amhuzunishe mwanadamu, atamrehemu kwa wingi wa rehema zake. Ni Mungu ambaye nafsini mwake, moyoni mwake hapendi kututesa sisi wanadamu. Misiba imekuwa ni tishio kwetu, ni kama threat. Inapotokea tunahangaika, inapotokea tunakata tamaa, na hasa ndugu wale ambao wameondokewa na mpendwa wao, pengine wale ambao walikuwa naye chama kimoja, pengine wale ambao walikuwa naye katika asasi moja, wanafika mahali wanakuta kwamba wameondokewa na mpiganaji mwenzao. Ni jambo ambalo linaleta shida, ni jambo ambalo linaleta huzuni. Lakini tufike mahali tuseme kwamba Mungu wetu ni mwema sana. Ni Mungu ambaye anasema moyoni mwake hapendi kuwatesa wanadamu. Japokuwa mara nyingine sisi tunafika mahali tunahuzunishana. Binadamu tunahuzunishana. Tunafika mahali pengine tunakoseana haki, hatutendeani haki. Tunafika mahali hatupeani faraja. Lakini Mungu anasema yeye sivyo. Nafsi yake hapendi mwanadamu ateseke. Na huyu ndiye Mungu ambaye anapenda sisi wote tumwamini. Hapendi kututesa, hapendi kutuhuzunisha. Basi tuungane sisi wote leo kwamba hata katika msiba huu tusihuzunike kupita kiasi, kwa sababu tunaye Mungu aliye hai ambaye anaweza akatubeba hata katika huzuni zetu. Tunaye Mungu ambaye anatenda. Tunaye Mungu ambaye ni muweza. Tunaye Mungu ambaye ni mshindi. Waheshimiwa, tujue kwamba hatutaweza kushinda pasipo kumwangalia huyu Mungu. Tunapomwangalia yeye, tunapomtumainia yeye, tutashinda. Tutafika mahali shida na huzuni kama hizi tutaweza kuzishinda, tutazi overcome, kwa sababu tunaye Mungu ambaye yeye ametushindia. Na ndio maana anasema tuungane pamoja, tufike mahali tumwambie Bwana, wewe umependa. Ni kweli tukizungumza hapa tulipenda sana tuwe na mheshimiwa huyu, tulipenda sana aendelee kuwa pamoja nasi, lakini imefika mahali sasa Mungu amempenda zaidi. Na sisi tunapofika hatua hiyo tunanyosha mikono tunasema jina lako Bwana lipate kutukuzwa. Mheshimiwa Spika, Waziri Mkuu na waheshimiwa wengine wote, sisi tuko pamoja nanyi, tunawaombea ili Mungu awafunike Mungu awabebe kwamba mkiwa katika chombo hiki mwe watu wa kutendeana haki. Kila mmoja ajisikie yuko comfortable anapokuwa hapo mjengoni. Kila mmoja ajisikie kwamba hakika kazi inatendeka. Lakini kitu kilichokuwa kikubwa zaidi, mfahamu kwamba yote mnayotenda hapo ni kazi ambayo mnamtendea Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukifanya hata pasipo kutimiza wajibu sawasawa, ujue hiyo ni dhambi, unamkosea Mungu. Na sisi tunatakiwa tuwe kielelezo, tuwe mifano, wengine wapate kuiga, wafike mahali waseme tunahitaji kuwa kama fulani. Tunawaombea sana, tunahitaji Mungu awafunike kwa utukufu wake. Kipindi kama hiki mnajadili bajeti ya taifa zima, ni kipindi kigumu, lakini kuna vipindi ambavyo ni maalum sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuombea sana, hasa siku ile ya Alhamisi. Na nakumbuka hata jana unaulizwa maswali ueleze habari za bilioni ngapi sijui za korosho huko, na muulizaji anauliza kana kwamba wewe ni mshiriki wa kuzinani zile pesa za korosho, na majibu unatakiwa uyatoe pale pale. Tunapiga magoti tunasema, Mungu mpe baba yule hekima kwamba wewe upate kuonekana mahali pale. Mheshimiwa mwingine anasema mtu huyu amepotea, serikali useme. Ukiwa mbabaishaji, serikali nzima ni babaishaji. Lakini ukiwa na hekima ya Mungu, na hekima ya Mungu hiyo huwezi kuipata pasipo kusimama na Mungu wako. Lakini ukijua pia kwamba sisi tulioko nyuma huku hatuachi kupiga magoti kwa ajili yenu. Wabunge wote tunawaombea. Tunapoona kwamba mahali pengine kunatokea mikafiliko, sisi tunaumia sana. Tunafika mahali tunamuuliza Mungu kwamba ni nini. Lakini eleweni kwamba hamko wenyewe, mko na Mungu wenu. Na kila unalolitenda elewa kwamba unamtendea Mungu aliye hai. Fika mahali ukitoa hoja zako, ujue unatoa hoja kwa Mungu aliye hai. Usifikiri kwamba it's not a matter of showing yourself to others. Sio swala la kwamba uonekane, ni swala la kumtumikia Mungu aliye hai. Uaminifu wako, namna unavyopanga hoja, kuwasaidia wengine, kutubeba sisi wanyonge. Na mimi leo napenda niwaeleze kwamba sauti yenu, sauti yenu, sauti yenu kwetu sisi ni sauti ya kinabii. Ni sauti ambayo ikitoka waziri mkuu ukitoa sauti tunaona ni uponyaji unatoka pale. Na lazima tufike mahali tueleze kwamba sauti hiyo iendelee kuwa ya kinabii, kwa sababu kwa njia hiyo sisi tunapona. Jamani, nichukue nafasi hii tena kuwapeni pole sana kwa msiba huu. Unajua ni huzuni kwetu sisi wote. Unajua kwamba ni masikitiko kwetu sisi wote kuondokewa na mpendwa wetu huyu. Lakini Mungu ni mwema. Mungu aliye wa faraja, ambaye hapendi sisi tuhangaike, ambaye hapendi sisi tuteseke, basi atufunike kwa utukufu wake kwamba hili litapita, lakini sisi tuendelee kuwa waaminifu na kumtumainia yeye siku zote. Jambo la mwisho, hili sasa ni la uchokozi, lakini mnapokuwa hapa msisahau kwamba kuna taasisi zenu za kidini, msiache kwenda huko. Wale wa msikitini nendeni mkaswali, wale wa kanisani njoni, makanisa yapo kwa ajili yenu. Mara nyingine tunaona kama vile mnapotea potea vile, msipotee. Waheshimiwa, msipotee, njoni tushirikiane huko kwenye taasisi zetu za kidini. Tunajisikia fahari unapoona kwamba uko na mheshimiwa fulani mnaabudu, mnasali pamoja. Lakini kwamba kila wikendi mnatawanyika na hampo Dodoma. Basi Mungu awasaidie sana kwamba mkumbuke kwamba kumuomba Mungu ni sehemu ya wajibu wetu sisi wote katika maisha yetu, na Mungu awafunike kwa utukufu wake sasa na hata milele. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante.